Mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na taarifa ya ndugu Kisaka Mtoisenga ambaye ni mkazi wa Ushikola Kaliua mkoani Tabora, ambaye amekumbwa na sintofahamu baada ya watoto wake wawili waliozaliwa njiti kufariki na baadaye kukabidhiwa miili yao ikiwa haina baadhi ya viungo ikiwemo macho. Tukio hilo linadaiwa kutokea katika kituo cha afya cha Kaliua mkoani Tabora. Tayari serikali kupitia waziri wa afya Ummy Mwalimu ametangaza kuwa serikali imeanza uchunguzi wa tukio hilo, huku baadhi ya watumishi wa kituo hicho cha afya wakisimamishwa kazi kupisha uchunguzi huo. Tunajiunga na Kisaka Mtoisenga ambaye ndiye mlalamikaji mkubwa kwenye sakata hili, ambaye ni mhusika wa malalamiko haya, kufahamu zaidi chanzo cha matatizo haya, lakini pia ni nini hasa ambacho kilitokea. Kisaka kutoka Kaliua, kutoka Tabora, karibu sana kwenye EATV saa moja, na tuanzie kwenye hili, nini kilitokea hasa, mtu ambaye anataka kufahamu zaidi kuhusiana na tukio hili.
Ndugu mwandishi wa habari, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 5 saa 1 jioni, mke wangu alijisikia hali ya uchungu, tukabidi kutafuta usafiri kumpeleka kituo cha afya Kaliua cha pale katikati.
Naam, karibu sana.
Toka ya hapo tumefika saa 2, kufikia saa 4:40 Mungu akasaidia, amejifungua watoto salama, watoto wawili wote wa kike. Mke wangu akaambiwa inabidi tutafute gari usafiri wa kuwatoa pale wale watoto kuwapeleka kituo cha Mission, hospitali ya Mission ajili ya kuwavundika kuna vyombo ni pale vyumba vya joto. Toka hapo tukaanza kupambania kutafuta usafiri huo usiku, kufikia saa 5 tukawa tumepata bajaji, magari tulikosa. Tukaja mpaka kituo cha afya pale, wakasema ngojeni tuwaandae watoto. Tumekaa hapo mpaka saa 6, wanazunguka tu, wanaingilia huko wanatokea huko. Ikafikia stage dereva wa bajaji akaanza kulalamika, akahitaji kuondoka. Nikamwambia vumilia, tuongeza hela, ngoja tuagize mtu. Tukaagiza mtu akaenda mle, wakamwambia waambie wasubiri kidogo, watoto wanamalizia kuandaa waondoke. Tukavumilia tena, tumekaa muda kama dakika ngapi, tukabidi kutuma tena mtu mwingine. Tumetuma wakatoka kwamba subirieni kidogo. Tukakaa tena, ikabidi kutuma tena, ndio wanatoka mle wanatuambia watoto bahati mbaya wamefariki wote wawili. Tuambia lakini mjatutendea haki, huu ni uzembe uliofanyika. Watoto wamejifungua saa 4, muda huo wamefariki saa 6:30. Ina maana kama ikiwepo ambulance ya watoto tungeokoa. Na pia tumefika hapa saa 5, usafiri umefika. Ina maana kama mngewaandaa mapema na kuwatoa hapo kuwawaisha kule tungeokoa. Huu ni uzembe. Tukawa tumelalamika sana pale, akafika Dr. Dani mchaji wa kituo, akafika pale akabidi awe mpole kutuelekeza. Tuka pale basi tukasema basi sawa, kwa sababu akasema Mungu ndo anatoa uhai, sisi tunapambania tu kusaidia. Akasema basi sawa, hamna shida, tunaomba kwa sababu maji yakimwagika hayazoleki, tunaomba mtusaidie, mtupe hao viumbe kwa kesho tukawasili asubuhi. Wakatuambia hivi, viumbe muda huu hatuwezi kuwapa, mtaijia asubuhi. Tukabidi kuondoka mimi na shemeji yangu, tukarudi nyumbani, tumelala asubuhi mapema, tukajidamkia kituo cha afya. Tumefika pale tukakuta mke wangu kashapewa ruhusa saa 1, tumefika saa 2, tuko na dada yangu na ndugu zangu wengine. Toka hapo dada akaingia mle, wakamwambia inatakiwa muwahi kuwastiri hao watoto kwa sababu mtoto mmoja kaanza kuharibika sana. Wakachukuliwa wale watoto wakaingia kile kiosk chao, walikuwa hawapo, walilala pale kwa ofisi ya manesi wale, wakawapakia kwenye maboksi, wakamkabidhi dada, tukaondoka. Tulivyoondoka tukafika nje. Tulivyofika pale kuwabadilisha boksi la kuweka boksi lingine kwa siku ya Urambo kuwastiri, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Urambo, kijiji cha Kalemela B, kitongoji cha Mwangaza, kata Muungano, ndio nyumbani nilikotokea, nimehamia. Tukawa tunabadilisha kwenye boksi, tukakuta hitilafu kwamba mtoto mmoja akakatwa sura yote hii ya mbele, ngozi imetolewa, katolewa na jicho la upande kama wa kulia. Toka ya hapo kuna kitu hapa wamempasua, wametoa kama kipande cha mfupa. Sasa hapana, hii hali hapana, Haiwezekani. Ikabidi kurudi kituo cha afya.
Mm.
Tuliporudi kituo cha afya pale, jamani ikoje? Wakaanza kujizungusha, wakawa wanaitana pale, vikao vikawa vikao, nikaona mpaka saa 5, nikaona sitendewi haki, nikaenda kituo cha polisi Kaliua.
Mm.
Nikakutana na afande mmoja, nikawa nimemuelezea, akaniambia hili tatizo lako ni kubwa, nikawa nimemuonyesha na ile picha, naenda kwa mkuu wa upelelezi.
Mm.
Nikawa nimeenda kwa mkuu wa upelelezi yule afande, nikapiga hodi mle, nikakaa, nikakuta wako wawili, mwanamke na mwanaume. Mwanaume ndo alikuwa mkuu wa upelelezi. Toka ya hapo nikaanza kumhadisia. Nilipomhadisia, jambo la kwanza akaniambia familia yenu iko sawa? Nikamwambia sawa kiaje, haina masuala ya kishirikina?
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi masuala ya kishirikina siyafahamu, sifahamu hilo, lakini hichi ninachokuelezea ndo hichi. Akaniuliza kituo gani, nikamjibu. Akaniambia hivi, inchaji wako ni nani?
Mm.
Nikamtajia, akasema sawa. Akabidi ampigie simu, akampigia simu akaongea naye, kumaliza kuongea naye akaniambia hivi, rudi kwenye kituo mkamalize kule kuna uongozi.
Mm.
Toka ya hapo kama msipomaliza ndo mtakuja. Kidogo yule askari
Kisaka hapo hapo kwenye kulizungumza kwenye kituoni hapo, kituo cha afya ambavyo vinahudumia watoto njiti ni vichache sana. Kwa mazingira uliyoyaona yalikuwa yanaruhusu kuwahudumia watoto hawa njiti kwenye kituo hicho cha afya?
Kituo cha afya,
Ambao vinahudumia watoto njiti ni vichache sana kwa Tanzania, lakini kwa kituo hicho uliona mazingira sahihi ya kuwahudumia watoto hao?
kituo cha pale hawawezi kuhudumia watoto njiti, na ndio maana walikuwa wanahamishwa kupelekwa kituo cha mission.
Mm.
Mission pale ndio wanapohudumia wilaya nzima.
Ndio. Na kwa haraka haraka, baada ya kutoa taarifa kwamba kuna baadhi ya viungo vionekani pale kituoni, wenyewe walipokeaje hiyo, kwamba walishtuka au walihisi kwamba vimetolewa vikiwa nje, au uliwaonaje kwa mtazamo wa wewe ambao umeshuhudia tukio hilo?
Pale kituo cha afya
Mm.
polisi pale hajashtuka chochote kile, na yule nani alibidi yule mwana upelelezi anirudishe kule kwamba tukamalize na yule dokta upesi tukazike.
Mm.
Nikaona sijatendewa haki, nikabidi kurudi kwenda kwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Kwanza kabla sijaondoka, yule polisi wakaanza kukutana na polisi mwenzake kwamba mbona humchukui maelezo, unamwambia arudi huko, unamtendei haki. Akamwambia nitakufukuza hapa, usiniingilie kuna ofisi yangu, usinifundishe kazi, kaa kimya.
Mm.
Yule askari wa kike akabidi awe mpole, akatulia. Toka hapo mimi nikabidi niage, nikarudi kituo cha afya, nikachukua ndugu zangu, tukapanda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Kufika kwa mkuu wa wilaya,
Kwa sasa tuende haraka haraka. Kwa sasa nini kinafuata? Serikali tayari imetangaza uchunguzi. Miili ya watoto hawa iko wapi, na umeridhika na juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na serikali kuhakikisha kwamba wanafahamu ukweli wa tukio hili?
miili za watoto mpaka sasa hivi ziko hospitali ya Urambo,
Mm.
ndo zimehifadhiwa mochwari, lakini mpaka sasa hivi bado sijaona msaada wowote uliotoka serikalini. Ninaomba sana vyombo vya habari vitangaze hii taarifa basi tupate msaada, kwa sababu tatizo limetokea tarehe 9, tukio la kugundulika watoto wamechunwa hivyo na kufanyiwa mambo ya ajabu tarehe 10.
Mm.
Mpaka hivi jana ndio nimesikia tangazo kwenye redio kwamba wale wamestopishwa kazi, lakini walikuwa wanafanya kazi.
Mm. Mm.
Na bado mkuu wa wilaya anadai kwamba sitoi ushirikiano, wakati ni kitu kisichokuwepo.
Mm.
Na tarehe 15 tulikuja Urambo kwamba waje wafanye uchunguzi na askari mpelelezi wa kule, na ikashindikana kufanyika uchunguzi mpaka saa 1:30.
Mm.
Na hawajanipigia simu, lakini wanadai kwenye vyombo vya habari kwamba sitoi ushirikiano.
Mm. Bwana Kisaka, tunakushukuru sana kwa taarifa hiyo, japokuwa ni ndefu, lakini tumepata japokuwa story kidogo na kufahamu, na tukupe pole, lakini tunaamini serikali imetangaza kwamba inafuatilia na tayari hatua zimeanza kuchukuliwa. Tuwe na imani kwamba huenda tukapata majibu sahihi ya tukio, nini hasa kilitokea. Mtazamaji wa EATV, nilikuwa nikizungumza na Kisaka Mtoisenga ambaye ni mkazi ambaye kwa sasa yupo pale Urambo, na taarifa yake hiyo ya watoto wake wawili njiti waliozaliwa kuonekana na sintofahamu baada ya kufariki, lakini pia kukuta baadhi ya viungo vyao vikiwa havipo baada ya kukabidhiwa miili yao. Tutoe pole kwake, lakini pia kwa wale wote ambao wamekumbwa na mkasa huo. Mtazamaji, tunapata